Kwani hao ni wakina Messi hao?
Si wanapita kule kwenda kukubwa.
Hey.
Eti bwana, hapa nyewe tupo na mchezaji. Eti. Kaka, tuambie, baada ya dakika 90 kumalizika, mmepoteza mchezo. Kwenu ilikuwa ngumu kiasi gani?
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo salama. Tumepoteza mchezo, haikuwa nia yetu. Tupo kwenye hali mbaya, tulihitaji pointi 3 na Simba walihitaji pointi 3. Kwetu zilikuwa muhimu sana, lakini tumezikosa, na mimi tutaendelea kupambana kwa sababu mechi bado zipo mbili. Tunaenda kucheza na Singida, tunaenda kupambana mchezo unaofuata.
Nini kilikuwa challenge leo? Nini kilikuwa kigumu?
Challenge ilikuwepo kubwa sana, Simba ni timu kubwa sana, lakini tumepambana. Of course mpira ni ule ule, refa kwa upande wetu, tumepambana, tumejitahidi, lakini haikuwa riziki tu.
Kadi nyekundu kwa upande wenu ndo ilifanya matokeo yote haya kuwa kwa upande wenu, kwa sababu baada ya kadi nyekundu tumeona mmepoteza kwa magoli mengi zaidi.
Na naweza kusema ni kweli kwa sababu Simba wako timamu. Tulikuwa 11, tulikuwa tumewakaba kwa mipango mizuri na mechi ilikuwa nzuri. Tulivyokuwa pungufu wakapata nafasi kubwa sana kwa sababu naamini wachezaji wazuri na wachezaji wanaojielewa, na tulivyokuwa pungufu tumepambana kwa uwezo wetu wote, lakini ndio hivyo hivyo wamepata magoli, mechi imeisha hivyo.
Kwa namna ambavyo michezo miwili imesalia, mnaweza kuahidi chochote wana Geita?
Hey, lazima tuwaahidi kwa sababu tunapambana. Ligi haijaisha hii mpaka mwisho, kwa sababu tuna pointi 25, aliye juu yetu ana pointi 26. Akipoteza sisi tukashinda, tunaenda juu yake. Ina maana bado hatujamaliza mpaka mechi ya mwisho ya Azam, tutaendelea kupambana. Na tunawaahidi tutapambana mpaka mwisho, wasikate tamaa.